Haruna anaweza kucheza, na kama ambavyo wameona kwenye mitandao ya kijamii ya Rwanda baada ya mchezo wa jana wa AS Kigali, Haruna Niyonzima ameagwa vizuri sana. Mitandao imemwelezea Haruna Niyonzima, wamemwaga wachezaji wenzie. Kwa hiyo
Haya, kipenzi cha Young Africans namzungumzia Haruna Niyonzima. Taarifa ambayo ninayo hapa ni kwamba atatua wakati wote kuanzia hivi sasa na atapokelewa na mashabiki wa Young Africans uwanja wa ndege, na tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa siku ya Jumamosi ambao utawakutanisha Young Africans, watakuwa wageni mbele ya Simba Sports Club ambao ndo watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa kwanza 2020, mchezo wa tani wa jadi. Haruna Niyonzima alikuwa anasubiriwa kwa hamu, sasa mashabiki watakata kiu yao kwa sababu taarifa rasmi ni kwamba mchezaji huyo siku ya jana aliweza kuaga mashabiki na alicheza mchezo wake wa mwisho dhidi ya timu yake ambayo alikuwa anaitumikia, izungumzia AS Kigali kutokea pale nchini Rwanda. Na taarifa zinaeleza kwamba amethibitisha yeye mwenyewe Haruna Niyonzima tayari ameanza safari ya kuja hapa nyumbani nchini Tanzania, na muda mchache sana kuanzia hivi sasa tutampokea hapa katika uwanja wa ndege kwa shangwe. Kama ambavyo unafahamu ni kipenzi cha mashabiki wa Young Africans. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa ku subscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa ni kuelekea mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans ambao utapigwa siku ya tarehe 4 mwezi huu wa kwanza katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo ambao umekuwa na hisia za tofauti tofauti kwa mashabiki wa pande zote mbili. Nazungumzia mashabiki wa upande wa Young Africans, lakini pia upande wa Simba Sports Club. Na mchezo wa mwisho Young Africans walipokea kipigo cha bao 1-0, mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2019 hapa hapa kwenye dimba la Taifa, Meddie Kagere akipeleka kilio kwa upande wa Young Africans. Sasa wanaenda kukutana wakiwa na vikosi kamili, huku Young Africans wakitamba kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi. Charles Boniface Mkwasa Master akiendelea kusisitiza kwamba wamejipanga vyema na Simba ni timu kama timu nyingine ambazo wamekuwa wakikutana nazo kwenye ligi kuu ama kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Young Africans ambayo ina uhakika wa kuwatumia baadhi ya wachezaji wake ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, akiwemo Haruna Niyonzima ambaye atapokelewa wakati wowote kuanzia hivi sasa, na baadhi ya vitu vichache sana ambavyo vilikuwa vimekwamisha Haruna Niyonzima kuchelewa kufika hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini sasa rasmi atatua na kila kitu kimeshakwisha kukamilika, na taarifa njema ni kwamba atashiriki kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi, nazungumzia tarehe 4 ya mwezi huu wa kwanza. Lakini Seifu Tariki Kiakala yuko kamili ama yuko gado kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo, kwa sababu tayari tulishamshuhudia kwenye mchezo ambao alicheza Young Africans dhidi ya Biashara United, na ndiye aliyepachika bao la ushindi ama alifanya Young Africans kuweza kuibuka na alama tatu muhimu kwenye mchezo huo. Ditram Nchimbi bado ningali nafuatilia taarifa zake hapa, kwa sababu taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba bado kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Young Africans, Polisi Tanzania juu ya mchezaji huyo, huku Polisi wakiendelea kuonyesha kutokuridhishwa na kile ambacho kimefanyika mara baada ya Ditram Nchimbi kuweza kumwaga wino klabuni Young Africans. Lakini pia Yipe ndiye ambaye ana wasiwasi mkubwa kukosekana kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi.
Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba bado masuala ya kufuatilia leseni yake, kwa sababu nafahamu alikuwa anacheza nje ya Tanzania, alikuwa anacheza katika klabu ya Gor Mahia. Kwa hiyo kuna taratibu pia bado zinafuatiliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alizungumza mara baada ya maswali mengi ambayo yalikuwepo kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa lakini hawaonekani kwenye michezo ama hawajacheza kwenye baadhi ya michezo ambayo Young Africans imecheza siku za hivi karibuni, ikiwemo mchezo wa mwisho ambao walicheza dhidi ya Biashara United. Kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi, taarifa rasmi kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini nyumbani, nazungumzia Tanzania, wametangaza mwamuzi ambaye atachezesha mchezo huo, na ni siku ya tarehe 4 majira ya saa 11 za jioni. Mchezo utapigwa hapa katika dimba la Taifa na mwamuzi atakuwa ni Jonesia Rukyaa kutokea pale mkoani Kagera. Ufafanuzi zaidi sikiliza hapa kutoka kwa wenye mamlaka wenyewe, anazungumzia shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, TFF, wakiweka wazi kuhusiana na mwamuzi huyo na wengine ama waamuzi wengine ambao pia watashirikiana na Jonesia.
Waamuzi wa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania ambao utawakutanisha Simba na Yanga utakaochezwa Jumamosi ya Januari 4 uwanja wa Taifa. Tayari tumeshatangaza na mwamuzi wa katikati ni Jonesia Rukyaa kutokea Kagera ambaye atasaidiwa na Sudi Lila pamoja na Hamisi Changwalu kutokea Dar es Salaam. Lakini mwamuzi wa akiba ni Elisasi kutokea Dar es Salaam na mtathmini wa waamuzi yeye anatokea Arusha, Sudi Abdi, wakati kamishna wa mchezo wenyewe yeye anatokea Mwanza, Halidi Bitebo. Kwa hiyo hiyo ndio safu nzima ya wale ambao watasimamia mchezo wenyewe katika siku hiyo ya Jumamosi. Maandalizi mengine yanaendelea vizuri kabisa katika maeneo mbalimbali.
Haya, homa inazidi na joto linapanda kuelekea siku hiyo, siku chache zikiwa zimesalia ama siku chache ambazo zimebaki kabla ya mchezo huo kuweza kupigwa, mchezo ambao umekuwa ukiibua hisia za tofauti tofauti kwa mashabiki wa pande zote mbili. Kumbuke Jonesia anaenda kuchezesha tena pambano lingine ambayo kwenye kumbukumbu tayari ameshawahi kuchezesha michezo kadhaa, michezo kama miwili hivi, na kwenye michezo yote miwili wa kwanza aliwahi kutoa kadi nyekundu kwa Kevin Patrick Yondani Cotton, na mchezo ambao aliwahi kuchezesha mwingine ambao ulizikutanisha timu hizo, aliambulia kadi nyekundu ama alikula umeme mchezaji wa Simba Sports Club wakati huo aliyekuwa akichezea timu hiyo, namzungumzia Abdi Banda ambaye kwa sasa anakipiga nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Jonesia anaingia kwenye mchezo huo akiwa na kumbukumbu hiyo, mashabiki pia wakiwa wanakumbuka kuhusiana na hilo. Ni mchezo ambao umekuwa na pressure, kwa hiyo pia kuhimili wakati mwingine inakuwa ni tatizo pia, ukichangia ama ukiangalia pia na mwamuzi ambaye anakuwa anachezesha kwa mchezo kwanza unachezwa na wanaume halafu mwanamke ndiye ambaye anachezesha pambano. Kwa hiyo kidogo ile pressure na nini kuweza kuhimili mchezo inakuwaga kidogo na gumu zaidi. Haruna Niyonzima wakati wote kuanzia hivi sasa anatua hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia maandalizi ya koje kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans na kukutanisha na mtaalamu Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans, akizungumza ama mazungumzo ambavyo alikuwa na akitoa ufafanuzi kuhusiana na mchezo huo, lakini pia kuhusiana na kutua kwa Haruna Niyonzima na kutumika siku ya Jumamosi kwenye mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba Sports Club.
Ni kweli shauku ya mashabiki ni tarehe 4, na tunawaambia kwamba sisi wananchi tuna jambo letu pale uwanja wa Taifa tarehe 4. Kwa hiyo waje kwa wingi kuhakikisha kwamba tunatimiza, tunakamilisha jambo letu pale. Maandalizi ya timu yako vizuri sana, tunaendelea vizuri na mazoezi.
na wachezaji wote wote ambao unawafahamu wanaichezea Yanga wako salama kabisa, wanaendelea na mazoezi na hatuna majeruhi.
Na kuelekea katika mchezo huu mmeamua kujichimbia kambi ya Dar es Salaam na sio nje ya Dar es Salaam.
Sisi kambi yetu ipo Dar es Salaam, wala haiko sehemu yoyote, iko Dar es Salaam pale pale tulipokuwa, na tunaendelea na mazoezi kwenye viwanja ambavyo tunavitumia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba tunatoka nje ya mji tunakwenda wapi, hapana. Tupo Dar es Salaam na tutaendelea kuwepo hapa hapa kwa ajili ya mchezo huo.
Kitu kipi cha ziada ambacho mmekiongeza mbali na maandalizi yenu ya kawaida ili kuchagiza ushindi, kuachilia mbali milioni 10 ambayo inatolewa kuelekea mchezo huo?
Kitu cha ziada ni kwamba hakuna kitu cha msingi sana cha ziada zaidi ya hizo hamasa ambazo wanatolewa wachezaji, lakini kitu cha msingi ni ufundi ambao mwalimu amekuwa anajaribu kuongeza katika ufundi wa mbinu, anajaribu kuwajaza wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu anaamini kwamba ni mchezo ambao ni mchezo wa kawaida sana, lakini anaamini kwamba kwa kuwa ni mchezo wa watani wa jadi, una presha kubwa, mashabiki wengi na nini, kwa anajaribu pia kuwajenga saikolojia ya wachezaji na kuwaelezea mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo. Lakini kitu kikubwa zaidi kwamba mwalimu ameongeza dozi kuelekea kwenye mchezo huo, kwa kuwapa watu mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye mechi zilizotangulia basi yasijirudie, ili tunapocheza na watani wetu wa jadi tunamaliza biashara mapema.
Taratibu za usajili wa Haruna Niyonzima zitakuwa zimekamilika na anaweza akacheza siku hiyo.
Taratibu zimekamilika, wala wanayanga wasiwe na wasiwasi. Haruna anaweza kucheza, na kama ambavyo wameona kwenye mitandao ya kijamii ya Rwanda baada ya mchezo wa jana wa AS Kigali, Haruna Niyonzima ameagwa vizuri sana. Mitandao imemuelezea Haruna Niyonzima, wamemwaga wachezaji wenzie. Kwa hiyo sisi tunasema na yeye wameandika kwamba anakwenda kujiunga na klabu yake mpya ya Yanga. Kwa hiyo tunamtarajia muda wowote kutua Dar es Salaam, na akitua tu atatambulishwa na atapewa jezi yake, na Jumamosi tumtarajie.
Atavaa jezi yake ile ile namba 8.
Sasa hiyo ni masuala ya kiutawala, utajua siku atakapokuwa anakabidhiwa jezi atavaa jezi namba ngapi.
Asante sana Hassan Bumbuli bwana, na kila la heri huko.
Haya, iko hivyo. Kwa hiyo utaratibu unachukua nafasi kuanzia hivi sasa. Haruna Niyonzima anatambulishwa na mwenyewe amezungumza mara baada tu ya kutua tena kwenye ardhi ya Tanzania. Malengo yake ni yapi pia na kipi ambacho amekuja nacho kuelekea kwenye klabu yake ama kuitumikia klabu yake kwa mara nyingine tena. Haruna Niyonzima moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Mimi kama mchezaji, matarajio yangu siku zote ni kuisaidia timu kile ambacho naweza. Of course siwezi kucheza peke yangu, lakini naamini wachezaji tukiwa pamoja na kuungana pamoja na kuwaza kitu kimoja, tunaweza tukafanikisha masuala yetu ya uwanjani.
Na kuna mchezo wa watani hapa kati yenu na Simba ambao unapigwa siku ya Jumamosi, na endapo taratibu zitakamilika, je, uko fiti kuwavaa mahasimu wako Simba ikiwemo pia lakini pia ni waajiri wako wa zamani?
Mimi niko vizuri kwa sababu mazoezi nilikuwa nafanya, lakini sitazungumzia sana. Unajua hiyo ni mechi kubwa na ni mechi ambaye ina mambo mengi, naweza kusema hivyo, lakini mwisho wa siku ni mechi ambaye nimecheza, hizo mechi nimezicheza sana. Sidhani kwamba kwangu ni kitu kikubwa sana, lakini ni mechi ambayo naiheshimu na ni mechi ambaye kiukweli kwa mtazamo wangu ni mechi kubwa, lakini kitu kikubwa ni kwamba sisi kama wachezaji tunajua kwamba ni mechi kubwa. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ni kujiandaa tu kisaikolojia na kuwa focus kwenye mchezo.
Wanayanga wataraji nini kutoka kwako? Narejea tena kwa mara nyingine.
Wanayanga tu niwaambie nimekuja kama mimi na nimekuja kufanya kazi. Nitaomba dua kwao tu na ushirikiano wao na mapenzi ambayo walinionyesha wakati nakuja Tanzania mara ya kwanza, kwa sababu ni nyumbani. Unajua hata kama yalitokea makosa au filigisi na mambo mengi, lakini hapo ni nyumbani, na kukubali kurudi nyumbani ina maana huo moyo ninao wa kuwafanyia kazi, huo moyo ninao wa kurudi nyumbani. Mambo mengine ni ya Mwenyezi Mungu.
Haya, sasa tukutane tarehe 4 Kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na tutafahamu kwamba nani ambaye ataibuka mbabe kati ya Simba Sports Club ambao ni wenyeji kwenye mchezo huo ama ni Young Africans wananchi ambao wataibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Nikukumbushe tunaweza kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziwe zinakufikia kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema.